Uzuri alivyo. Sijaja kama ana vitu niachane.
Karibu.
Lea. Wewe leo. Leo unaninyali mimi? Unaninyali?
Hivi una shida gani wewe?
Sina shida Lea, nimekuja kuchukua. Kwani mimi umewahi niona nateseka? Nimewahi post status kuhusu break up? Nimewahi post?
Si ulisha move on.
Nime move on ndio, lakini vitu vyangu viko kwako.
Vitu gani ulivyovifuata?
Kwenye drawer niliacha kuna niliacha kwenye drawer bwana.
Uliacha nini humu ndani?
Vipi huyu?
Ni kitu gani ulichokisahau humu ndani?
Ndio ukiangalia kwenye drawer ile kitandani petu, eti petu tena natumia neno la zamani. Kitandani kwako pale drawer ya.
Wife vipi, kuna tatizo hapa?
Ni huyu hapa. Ni mtu wangu alikuwa zamani, tumedate miaka 3 iliyopita.
Ya?
Ananiambia eti kuna vitu aliviacha.
Kwa hiyo Lea saizi umeamua uchukue mtu wa misuli ndio unaona ndio anaweza kutunza, si? Sawa. Sasa nani wewe nani? Goliath sijui nani mtu wa misuli miraba minne. Mimi mwenyewe Daudi tumeweza kukuangusha. Sasa mimi huyu kama alivyokuambia yeye siwezi kurudia tena, itakuwa kama narudia vitu vya kale.
Wife
Niliacha mzigo wangu ndani humu.
Ingekuwa hutaki kunirudia usingekuja hapa.
Sijaja wewe mama, nimekuja kuchukua kakitu kangu.
Hapana, umenifuata mimi. Kwa vitu gani ulivyoviacha?
Nimefuata kakitu mama.
Vitu gani?
Mama niangalizie kwenye drawer. Nani?
ana vitu vyake.
Vitu vyenyewe basi vya maana basi baby.
Kwako havina maana mama, ndio vilituweka pamoja. Nichukulie mimi. Chukulie.
Chukulie vitu vyake basi.
Chukulie. Unaziba pengo kwa kipande cha mkate.
Vitu vyenyewe ni kiapaiti.
Ziba.
Ni.
Hii yenyewe bado nyingine.
Ipi?
Zilikuwa nyingi mama, lete. Mbona unabania? Si una mtu wa miraba minne ya kununulia. Lete bwana, lete hii ya bado nyingine. Zibia panya kwa kipande cha mkate. Sukari hii ni sukari.
Hii.
Hii tuone. Hii yenyewe bado nyingine.
Ipi?
We mama, angalia vizuri ile. Umesahau tayari mama. Lea, niliweka vitu. We angalia. Mbona na kwako nimeacha mali. Ndio ningerudi kama sio mali nyingi. Lete. Na angekuta ametumia hizi ndio ugomvi usinge pasingelalika. Tuone. Hii yenyewe imepungua. Amekunywa mtu wako. Nani alichukuchulia hii? Haikuwa hivi. Haya.
Uliacha hivyo hivyo.
Okay, haina shida. Nzuri, nice, imemsaidia. Naomba nyingine, bado nyingine. Na ile nyingine.
Hii.
Ndio. Ya, hii yenyewe bado nyingine moja. Ya. Hii ya kijani. Kuna moja sasa bado ile mama ya big one yenye black one. Kwa nia yangu ilikuwa ni kukaa na wewe maisha yote. Yes. Hizi ndio mali zangu. Sasa naweza kuacha muwe huko. Sawa.
Haya. Huyu kweli alikuwa na lengo la kuja kuchukua vitu ama alikuwa na nia yake nyingine?
Hiyo ni yenyewe. Nia nyingine wapi?
Wait, benchi ile.
Ha, kumbe huijui mwanaume mwenzangu. Misuli ya bure. Jaribu ni ile ya kuchukuchua. Jaribu hiyo. Umeiona? Kumbe lina roho nzuri tu.
Haya, nenda.
Huyu atakutunza mama. Naenda.
Nitamnunulia, nenda.
Ungemnunulia angeonja hii.
Nenda, nitamnunulia.
Wewe nani? Ruti, subiri kwanza. Wewe huku nyumbani wamesema yuko nani?
Wamesema yuko babake.
Baba kama yuko babake.
Yaani hili jambo limetuchosha kabisa.
Sasa ndo nawaambia
Haiwezekani kama wazazi watoto shule ni bure.
nisikilize kwanza, unasikia mama? Mimi kwa sababu yeye ni mwanaume tutaenda kuongea kiume. Kwa sababu sisi wenyewe tuna watoto, lakini watoto muda huu wako shuleni.
Wako shuleni.
Sheria inayomlinda mtoto imeeleza wazi. Mtoto anatakiwa apendwe, atunzwe, asomeshwe. Wewe si una mtoto? Umempeleka kwa bibi yake.
Mtoto yupo hapana, na yupo shule muda huu.
Sasa akashindwe na wewe. Twendeni tukamwambie. Ndugu Mtanzania, kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya mtoto anayeishi na kufanya kazi mitaani tarehe 12 mwezi huu wa 4. Napenda kusema sisi kama Watanzania ni jukumu letu kuwalinda, kuwatetea, kuhakikisha hawa watoto hawafanyi wala kufanyishwa hizo kazi za mitaani. Nisema na wewe Mtanzania, wewe mzazi, wewe kijana, wewe mama, wewe baba ambaye unaona watoto wakitumikishwa mitaani, mimi na wewe tuendelee kuimarisha ushirikiano na kuzuia watoto wanaofanya biashara na kazi nyingine mitaani. Asanteni sana. Hali hapo. Kipotoshi, kipotoshi, my daughter. Stand up, stand up today. Gonga chale.
Charles.
Kipotoshi. Na unatumia nguvu. Huu sio mtofyo, usije ukamwaga soda. Utanikasirisha.
Samani mjomba. Ina maana hapo hizi pesa tunazotumia hapa ni za tiketi?
Zingine zingetoka wapi kipotoshi? My daughter. Tunatumia hapa hela za ticket. Je, mwili unajengwa kwa ticket?
Hapana.
Je, mwili unajengwa kwa show?
Hapana.
Bali mwili unajengwa kwa nini?
Kwa chakula.
Kamata utamaduni my daughter.
Asante sana kwa kweli kwa kunipa utamaduni. Je, ulivyoamka uliwasalimia majirani zako?
Miradi hayo nilimsalimia.
Ndio.
Alikuwa anafanya nini? Sijamwona siku ya leo.
Alikuwa akifua nguo pale chini.
Je, na Bido Bidox alionekana hapa?
Nilimuona asubuhi akifuata vitafunio.
Roja Mastori anaweza kufika huku?
Hapana. Roja Mastori anakaa Mpiji Majoya.
Hakika huku ni kwa wachache ambao tumeendelea.
Sio tu wachache, wachache walioteuliwa. Kipotoshi my daughter.
Na
Unaiona bahari?
ndiyo naiona.
Je, ungekuwa Kyela unafikiri ungekula huku kitazama bahari?
Hapana, ningekula nikitazama ziwa Nyasa, sio bahari tena.
Kipotoshi my daughter. Je, wajua mtu alaye ugali Palm Village ni sawa na mtu alaye makange Sinza?
Hapana, nimelitambua leo. Hakika uwekezaji tuliofanya ni mkubwa sana.
We are living expensive life. Oh, umetua soda. Charles.
Charles, ila Charles.
Wait, eh. Dona.
Karibu ndugu yangu tuone.
Ah, unafikiri kaka ni vya kukaribishana hivyo?
Kaka, huko ni kwa watoto, wakubwa ni hapa.
Usipate shida dada, ni mwili tu. Mi ni mchanga sana kiroho mama yangu. Huku kwa watoto sisi ambao mbele ya Yesu hatuna utu uzima, tutaogea huku ambako Yona aliponea. Tuanze kuhangaika na hao wenzetu tufe. Anze kusema ile show ya Waisa, Kipotoshi alimtumia mashambulizi. Eh, we, humu ni mwa watoto kweli we dada wewe? Ona kama miguu ina. Eh, umwe. Ah. Naomba dishi nani? Naomba dishi. Naomba dishi tu. Taogea pembeni. Nipe dishi. Ah, wewe huwezi kujua ni mdogo wewe. Mbona unaonekana una watoto? Mnayeniona mbele yenu naitwa Sukari, muhaligani wa Tanzania. Ilikuwa ni siku yalipita masaa, miezi na sasa ni miaka 3 ya mimi kama Sukari kuishi Dar pasipo kuimport vyakula vya mikoani. Mnajua wenyewe ni wangapi walijaribu kukaa Dar, wamekimbia kwa kigezo cha kwamba wamerudi kujisikilizia, wengine waliondoka kama ni wagonjwa, lakini mimi niko Dar. Na ndio maana nilipofikiria juu ya zawadi gani nijipatie kwa kukaa Dar bila kurudi rudi Mbeya, nikamfikiria 3H Cake. Huyu ni muuza keki maarufu sana, anapatikana Mwanjelwa Kabwe, na nikasema lazima nile misingi, kwa hiyo nile chakula kinachotoka mkoani kwetu Mbeya. Huyu ni mpishi wa keki mkubwa na ameimport mzigo huu, umetumwa jana na hakuna kulala. Nimetoka kuupokea sasa hivi kwenye stendi ya mabasi. Kama mnavyoona kwenye bango ni 3H na mimi ni Tani Box. Kina inai niweke huko. Ni Tani Box kama hivi nikijiimbia mwenyewe fungua. Najua jambo la kutimiza miaka 3 da sio la kifamilia, aliwahitaji marafiki. Najipongeza mwenyewe maana nitajueje nyie kwenu huenda ni nothing. Wow. Na 3H ametambua kwamba la ya keki ule muonekano wako. Kwa hiyo keki hii ukiisoma, ngoja nitandarue vizuri nani kameramani wangu, ngoja nifungue tu box. Ewa. Ukiisoma hapa imeandikwa happy 3 years of living in Dar. Asante sana 3H, mzigo huu umefika, umetransportiwa kutoka Mbeya. Ofisi zake zinapatikana pale Kabwe. Umekuja na suti niliyovaa ndio keki nitakayokula. Kilichokosekana tu ni necktie, ambayo necktie itumia shingo yangu kwa sababu haka weusi ndio wekea hapa. Kama unavyoona kofia hii imeandikwa Sukari. Tutakula keki hii na wale tu ambao hawajawahi kunisimanga juu ya ninavyovaa vizuri. Sukari niko hapa.